Hadithi aliyopokea anayesimulia Abi Yahya Suhaib ibn Sinani, hadithi ambayo inapatikana kwenye Sahihi Muslim. Qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaba li amri almu'min, yashangaza sana jambo la muumini, sana kabisa. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yote yake yanakuwa ni khair, yote yale ambayo yanamvaa yanamfika yeye kwake inakuwa ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na jambo la aina hii halipatikani kwa yeyote ila kwa muumini, kwamba kila analofikwa na jambo lolote kwake ni khairi, halipatikani hili ila kwa mu'min. In asabatuhu sarra'u shakar fakana khairan lahu, akipatwa na jambo la kumfurahisha, jambo la kumpa matumaini, jambo la kumsogeza mbele, humshukuru Allah, akaona huyu ni Allah ndiye aliyenitunuku hili, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi. Wala hasemi ni akili yangu wala upangaji wangu wala ujanja wangu, la, anasema ni Allah ndiye amenipa hili. Wa in asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na akipatwa na madhara, akipatwa na shida, akipatwa na tabu, akiwa katika wakati mgumu, anasubiri, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake kabisa. Yani anaishi maisha ya akida, maisha yale ambayo Allah anamtaka, maisha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anamuhusia Ibn Abbas asimame katika hii njia. Mahallu shahid, hadithi ni ndefu. Mtume anamwambia Ibn Abbas, walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk. Ibn Abbas, kuwa na akida, kuwa na msimamo. Lolote ambalo mwanadamu analopanga halikufikii wewe ila Allah atake. Ili na wewe mgonjwa kuwa na akida hii, hakuna maradhi yanayokufikia ila Allah yeye mwenyewe ndiyo akakadiria kufikia. Acha babaiko, acha kuharibu akida yako dakika za mwisho. Subiri ayuha ahbab, tena moja kwa moja, hata kama hali unaiona siku hadi siku inazidi kuwa mbaya na dalili za kuelekea akhera, basi tulizana, tulizana. Hadithi ambayo ameipokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardhaha katika Sahihi Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Angalia ndugu zangu, hata kama itafika mahala unaziona dalili siku hadi siku, siku hadi siku, mpaka unahisi kabisa kwamba kuna liqaa, kuna kukutana na Allah, basi la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu ila awe na dhana njema na Allah. Ahibatu fillahi, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, anayependa kukutana na Allah, Allah anapenda kukutana naye. Allah anamwambia njoo, njoo, ukiwa salama salmini. Kwa nini uwe na hofu? Amali unazozifanya mwelekezee, tanguliza rajaa, tanguliza matarajio, tanguliza yale madhaifu, Allah atakusamehe. Usiwe na babaiko mpaka unafika mahala kama ni hospitali unachomoka na diripu zako, ukiona yanapita mambo mawili matatu unakimbia kwenda nyumbani na dripu. Mauti hayakimbii. Wewe mgonjwa, tulizana, tulizana, mwelekee Allah, mdhukuru Allah, zidisha khairat, zidisha kusoma Quran, zidisha istighfar. Pale pana khairi kubwa sana. Angalia hadithi inayokuja, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya nani? Ya Saad na Abu Huraira radhi Abi Sa'id na nani na Sa'd na Abu Huraira, razi za Allah zimuendee, asema wamesema, amesema Mtume wa Allah, rehema na amani zimuendee, anasema ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta shawkatin yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu.
Hadithi muttafaqun alayh. Muislamu tulizana. Angalia Abu Huraira na Abu Sa'id wawili wana masahaba wa Mtume wanasimulia ya kwamba Mtume siku moja alisema, ma yusibu almuslima min nasabin, Muislamu hapatwi na tabu, mazingira magumu, shida ngumu, akadhikika, wala wasabin, wala maradhi, maradhi ambayo imekuwa ni tatizo kubwa, wala hamin, wala babaiko katika mambo haya ya duniani akapata babaiko, wala adha, wala kero, anakerwa kwa dini yake, anakerwa kwa dini yake, wala ghammin, wala anapata kero zaidi. Ghammi ni nini? Ni aktharu min al-adha, ashaddu min al-adha. Hatta shaukatin, hata pale njiani unapopita mwiba ukakuchoma, yushakuha, unaumchoma ule mwiba ukapata shida, mguu bana, mwiba jana. Illa kaffara Allahu biha, illa Mwenyezi Mungu husamehe kwa shida unaoipata, ile dhiki unayopata, Allah anasamehe makosa yako, baadhi ya makosa. Basi kule kuumwa, shida, matatizo ni sababu ya wewe kutoharishwa ili uondoke salama. Ndio kwa maana hadithi ya kwamba mambo yako yote ni kheri, kikubwa nini? Subiri, fasbir wahtasib, subiri na upate malipo. Anna almaradha sababun limahwi dhunub, hakika maradhi ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi. Ni fursa Allah anakupa, ni fursa Allah anakupa ya kufanya tauba, ni fursa Allah anakupa ujue umetoka wapi na unaelekea wapi. Unaonaje mauti yale ya haraka? Umetoka hapa mara tayari mzinga gari hiyo umeondoka, na huu wewe umehamia kitandani, unajihesabia masiku, laala hapo katanabai. Hiyo ni rehema kwako na si shida wala si tabu. Acha babaiko, acha kutafuta mchawi, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Ayuha ahibba, peke yake Allah ndiyo muweza. Mgonjwa, ugua Kiislamu, ugua kiimani, ugua katika akida iliyo sahihi. Usiugue ukaugua kienyeji, kipagani, ikawa wewe hujui ipi dawa, ipi si dawa, ipi nani daktari, nani si daktari. Wewe unachanganya mahaba wa dabba, yote umekusanya humo ndani. Ala almaridh, ni juu ya mgonjwa. Ayas, ni juu ya mgonjwa athikatu billahi azza wa jalla, kuwa na thika, kuwa na ile yakini ya kweli kwamba mimi hakuna atakayenitatulia jambo hili ila ni Allah. Hata zile dawa unazotumia ni sababu tu, lakini Allah ndiye kila kitu. Kuwa na thika ya namna hii, usiyumbe, kwani zile huenda zikawa ni dakika ya mwisho alafu unayumba. Ni wapi utaelekea unapoyumba dakika za mwisho? Kuyumba dakika za mwisho ni kitu cha hatari. Angalia Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakati anaumwa, wakati anapopata tabu, anapata dhiki, anasema wa idha maristu fahuwa yashfin, ninapoumwa, ninapopata dhiki ya kuumwa, Allah ndiye anayeniponya, Allah ndiye anayeniponya. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na yeye Allah ndiye atakayenifisha na yeye ndiye atakayenifufua. Aqida, tauhid, si babaiko la kukimbilia kwa waganga, la kukimbilia kwa hawa watu ambao ni wajanja wajanja, hawana lolote wala chochote. Hadharin, hadharin, chukua tahadhari, chukua tahadhari ya Muislamu. Dhihabi ila saharati wal mushawidhin inda almarad, kwenda kwa hawa waganga, kwenda kwa hawa waganga wa kienyeji, tiba zao zilizobatili, tiba za kuangalia nyota, tiba za kuangalia sijui nani jirani yako upande wa kulia au kushoto. Tahadhari na hawa watu namna hii, tahadhari na wapiga lamri, kwani hakuna kitu kibaya. Mtu una akida yako, unaenda kumalizia maisha yako kwa mganga wa kienyeji, unakufa hali ya kuwa unapungwa, unakufa hali ya kuwa umevalishwa kina kinyamkera huko huko ndani, unachezeshwa ngoma mashetani yatoke, roho yako inachukuliwa. Ile ni shaka, ni hatari. Mtu wa namna hii kwa akida ya ahli sunna wal jamaa Yukhsha an yadkhula an-nar, anaogopewa mtu huyu kuingia katika moto.